Wanaharakati TV.
Wizara ya Fedha kupitia Kamishna Msaidizi anayeshughulika na masuala ya Sera za Mapato William Mhoja amezungumzia suala la utozaji wa miamala ya kutuma na kupokea fedha, lakini pia akiwakumbusha Watanzania kuwa kama wanakumbuka mwaka jana walikuwa wameshaanzisha hiyo tozo ambayo ilihusisha miamala ya kutoa na kutuma fedha kupitia mitandao ya kielektroniki. Hii ni Wanaharakati TV Updates. Jina langu ni Emy Mwaipopo.
Jana kama ambavyo mlisikia, Mheshimiwa Waziri alitoa kauli ambayo aliwasilisha bungeni, na kauli ile ilikuwa ni kwa ajili ya kutoa ufafanuzi wa hatua ambazo serikali inazichukua kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kuhusu swala la utozaji wa miamala ya kutuma na kupokea na kutoa fedha. Swala hili kama mnaweza kukumbuka, toka mwaka jana tulikuwa tayari tumeshaanzisha hii tozo ambayo inahusisha miamala ya kutuma na kutoa fedha kupitia mitandao ya kielektroniki. Tozo hii ilitumika zaidi kwenye mitandao ya kielektroniki kwa kutumia simu za mkononi. Hata hivyo, baadaye ilionekana kwamba wigo ule ulikuwa umekaa umependelea upande mmoja, na kwa hiyo mwaka huu wa fedha ambao tumeshaanza kutekeleza tangu Julai, serikali ikafanya uamuzi pia wa kutanua wigo na kushusha kiwango. Wigo uliotanuliwa ulikuwa una cover au unajumuisha pia huduma za kibenki za mitandao za kutuma na kutoa fedha. Na kama ambavyo mlisikia jana ni kwamba wigo huo sasa ulikuwa unajumuisha huduma za kibenki ikiwa ni pamoja na kuhamisha fedha kutoka kwenye akaunti za benki ya mtumiaji kwenda kwenye mitandao ya simu na kinyume chake. Lakini pia ilikuwa inahusisha kuhamisha fedha kutoka kwenye akaunti ya benki ya mtumiaji kwenda kwenye akaunti nyingine na kuhamisha fedha kutoka kwenye akaunti ya benki ya mtumiaji kwenda kwenye akaunti nyingine. Kwa hiyo hizo miamala pamoja na ile ya uhamishaji wa fedha za kimataifa zilikuwa ndio zinahusika katika utanuaji wa ule wigo, na pia ilikuwa inahusisha kutoaji wa fedha taslimu pale unapokwenda kutoa fedha kwenye simu yako au kwenda dirishani, dirisha la benki. Na kama ambavyo mmekuwa mkifuatilia, kumekuwa na kilio ambacho kilitokea kwenye umma, lakini pia maelekezo ambayo yalitolewa baada ya kamati kuu ya chama tawala ambayo ilitolewa kwa serikali kwa ajili ya kuangalia kufanya mapitio ambayo serikali ndio imefanya na kuja kuwasilisha kauli bungeni. Sasa kule bungeni sisi hatupo, kwa hiyo tukapewa pia maelekezo tuje tuongee na vyombo vya habari kwa ajili ya kueleza tu kile ambacho kimetokea na kile ambacho kinaendelea kufanyiwa kazi. Na kama ambavyo mmefahamishwa kwamba tumefikia hatua ya kusema kwamba tutapunguza kiwango cha tozo, kitapunguzwa na baadaye baadhi ya huduma zitakuwa excluded au zitakuwa hazimo katika ile ambayo ilikuwa imo katika wigo ule ambao ulikuwa umepanuliwa kutokana na kile ambacho kilionekana kwamba ni kutoza kodi mara mbili kwenye muamala ambao unaruhusishwa na fedha za mtu mmoja. Na kama ambavyo ilitangazwa na bila shaka mlifuatilia, kitu ambacho kimefanyiwa marekebisho na ambacho tulikuwa nafikiri kwamba ni vema tukakieleza hapa ni kwamba marekebisho ambayo yatafanyika na yanaendelea kufanyiwa kazi ili kusudi baadaye kanuni zitakamilika na hatimaye kuwa kama zitakuja kusainiwa zitaanza kufanya kazi tarehe 1 mwezi Oktoba. Marekebisho yaliyofanywa ni kwamba tunatarajia kufuta tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki kwenda kwenye mitandao ya simu na vice versa, kwa maana ya kwamba na kinyume chake, kwa sababu sasa hizo fedha zinapohamishwa bado ziko kwenye mfumo, hazijatolewa. Kwa maana hiyo tunaondoka, na baadaye tunatarajia kufuta kanuni zitakapokuwa zimetolewa, tunafuta tozo ya kuhamisha fedha ndani ya benki moja. Unaweza kuwa na akaunti mbili ndani ya benki moja, ukatoa kwenye akaunti yako ya kwanza ukapeleka kwenye akaunti ya pili, inategemea na jinsi ambavyo una operate au unashughulikia shughuli zako ambazo zinakusababishia uhamishe. Lakini haishi tu ile ambayo inafanana kwa maana kwamba wewe ndio mmiliki kwa jina lile lile, lakini pia inaweza kuwa inatoka kwenye akaunti yako lakini inaenda kwenye akaunti ya mtu mwingine. Hiyo pia itakuwa haihusiki. Vile vile tunatarajia kufuta hiyo tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki moja kwenda benki nyingine. Inaweza kutoka kwenye akaunti yako mwenyewe ikaenda kwenye akaunti yako mwenyewe lakini kwenye benki nyingine, pia hiyo haitahusika. Lakini pia kuna uhamisho ambao unakuwa ni malipo. Kwa wale ambao mnaweza kuwa mnafuatilia kuhusu miamala kibenki, kuna hiyo ambayo inaweza kuwa ni inaitwa TIS, Interbank System. Sasa hiyo uhamishaji wa aina hiyo hautahusika. Lakini naomba tu niwape tu angalizo kwamba sio kwamba hakuna gharama yoyote nyingine inayotozwa kule, na hicho huenda ndio kilichotokeza kikaleta taharuki zaidi kwamba pamoja na tozo ya serikali ambayo ilikuwa na wigo wa juu, na tuseme ukomo wa juu ilikuwa ni 4,000, lakini huko kwenye umma ilitokeza kwamba mwingine anasema ametozwa zaidi ya 4,000. Kumbuka kwamba benki nazo zina gharama zake za kuhamisha fedha, lakini sio tu benki, hata huduma za simu za mkononi zina gharama zake za kuhamisha fedha kutoka kwenye mfumo au kama unatoa pia kwenye akaunti yako. Hizo gharama pia zipo huko. Kwa hiyo wakati mwingine zisije kachanganywa kwamba ikiona kuna gharama ukafikiri kwamba bado tozo ipo, kumbe ilikuwa ni swala tu ambalo linahusisha pia na gharama za kibenki. Kwa hiyo kunaweza kuwa na taharuki pia imesababishwa na hiyo, lakini kwa kuzingatia pia kwamba kilichokuja kikaamsha ari ilikuwa ni hii tozo, basi ndio serikali imekuwa sikivu na kuweza kufanya hicho ambacho inatangaza sasa hivi. Vile vile kuna wale ambao wako wanashughulikia, wanawezesha miamala kufanyika, ni huku kwenye mifumo wanaitwa merchants, lakini kwa lugha rahisi ya Kiswahili tunaita wafanyabiashara. Wale wawezesha, kwa maana kwamba lipa namba na kule mabenki, nadhani pia sasa hivi kuna huduma zingine za mawakala. Pia mifumo hiyo ya uhamishaji au kushughulikia kupitia kule haitahusishwa, kama kuna wafanyabiashara hatahusishwa katika miamala hiyo, na hiyo imekuwepo hata kwenye hiyo kanuni ambayo ilikuwa inafanya kazi kuanzia mwezi Julai. Kwa hiyo hilo nalo ni mojawapo ya maeneo ambayo hayataguswa. Kuna sehemu nyingine ambayo ilitangazwa, lakini pia ni vyema nami nikaiweka bayana hapa kwamba serikali pia inakusudia sasa kusamehe muamala kuanzia 0 mpaka 30,000 kwa huduma zote, sio za kibenki wala sio za simu za mkononi. Sasa hapo inakuwa ni kwamba ukituma kiwango chochote katika hapo kati ya 30 mpaka 0 hautozwi. Hiyo ni hatua ambayo inakuja kwa kipindi hiki. Kwa hiyo sasa kutozwa itaanza pale ambapo utakuwa umezidisha kidogo na kwenda juu, lakini kwa ukomo ambao utakuwa umepunguzwa, na kama mlivyosikia punguzo hilo limetangazwa na litakuja kuwekwa bayana kwenye kanuni kwamba itakuwa kati ya 10% hadi 50%. Sasa hilo litakuja kubainishwa vizuri zaidi, kwa sababu bado tunaweza kufanyia kazi kwamba ni kundi gani sasa litakuwa kwa 10% na kundi gani litakuwa kwa 50%, lakini bila kuwa na upendeleo, lakini kwa lengo la kuboresha na kuweka nafuu ile ambayo ilikuwa na imelalamikiwa. Hayo ndio nilikuwa nafikiri kwamba ni muhimu tukiyafahamu, na kwa maana hiyo nilikuwa naomba nikomee hapa, na kama labda kutakuwa na maswali ambayo yatakuwa yanaweza kwa ajili ya ufuatiliaji wa kile ambacho tunaweza tukakifafanua. Asanteni sana.